Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Ni kipindi hatujakuwa pamoja katika huu ukumbi. Natumai Bwana amekulinda na Bwana amekuwa pamoja na wewe. Wiki hiyo yote nimekuwa na kushikika, nimekuwa na crusade, mambo ya Injili sehemu ya Ukambani, mahali panaitwa Mwanyani. Mwanyani iko Masongaleni Ward, Makueni County. Na Bwana ametubariki na Bwana ametuonekania kwa mambo makuu na ninamtukuza. Leo nahitaji tuangalie Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko yanasema, tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Ezekieli katika roho, Ezekieli katika maono, Ezekieli katika ufunuo, Roho Mtakatifu wa Mungu akawa na kumuinua na kumpeleka katika malango, na maandiko anasema akaonyeshwa wazee. Maandiko anasema, natazama mahali pa kuingililia palango walikuweko watu 25, na hao watu 25 katikati yao kuna watu aliwaelewa kwa sura, aliangalia akaona huyu mtu namuelewa. Na maandiko anasema nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Roho akamwambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Nahitaji kukupa ujumbe siku ya leo mpendwa. Kama ilivyokuwa nyakati za Ezekieli, ndivyo ilivyo siku ya leo katika mji unaoishi, katika familia unaoishi, katika familia uliooa ama familia ulioolewa, mahali pa kazi unapofanya kazi, mji ambao wewe unafanya biashara ama unaishi maisha yako, huko ulikozaliwa kuna wazee, kuna watu, kuna wakuu wa watu ambao ndio utunga sheria, na sheria zile ni za uovu. Mtunga sheria ni Mungu peke yake, lakini kuna watu waliojiinua kwa nguvu za uovu, kwa nguvu za kuzimu, ambao waliamua wao wenyewe kucontrol maisha ya watu wa Mungu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, akawaona Ezekieli wazee 25, na katika wale wazee, katika wale watu akatambua watu wawili, na Roho Mtakatifu wa Mungu akamjulisha hawa ndio wakuu wa huu mji, ndio watungao uovu. Mpendwa, biashara yako haisongi. Kwa nini? Wakuu wa watu hao wazee walitunga uovu kinyume na mafanikio ya biashara yako. Ndoa yako haisongi. Kwa nini? Wakuu wa mji walitunga uovu kinyume na mafanikio, kinyume na kuendelea ama kusonga kwa ndoa yako. Watoto wako kile ulikusudia kiwepo, wamesoma ndio, wewe mwenyewe umejitoa, umejituma ili wapate kuwa na maisha mazuri, lakini wameingia ulevi, wameingia ukahaba, kuolewa na kuachwa, kuoa na kuacha wake. Ni wasomi ndio, hata wengine degree wako nazo kwa mifuko, lakini maisha yamebadilika. Kwa sababu gani? Kuna wazee. Yaazania mwana wa Azuri yuko miongoni mwao, Pelatia mwana wa Benaya yuko miongoni mwao.
Hao watungao uovu. Biblia inasema na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Mmeamka, mmekuwa na mkutano, mmesema haya ndiyo yafaao kufanywa. Wewe mwenyewe katika moyo na mawazo umeinuka na kusema hili ndilo nitakalolifanya, lakini wanatoa mashauri mabaya katika anga, mambo ambayo ulikuwa umekusudia, mambo ambayo ulikuwa wewe mwenyewe wahitaji yafanyike, unapata yamebadilishwa. Maana watunga uovu na wenye kuleta mashauri mabaya wameachilia uchafu katika anga yako. Huwezi tena kutenda kile ambacho ulikusudia kutenda, maana wamekwisha kusimama katika nafasi ili kupinga mazuri. Wanatunga uovu, wanashauri mabaya, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, wakati wa kujenga nyumba sio karibu, wakati wa hayo mafanikio uliyopanga, wakati wa hilo jambo ambalo unakusudia lifanyike, wanasema sio karibu. Kipindi cha mafanikio yako wanakirefusha, inakuwa ulikusudia kujenga ile nyumba kwa muda wa miezi 2. Wanatunga uovu, wanaachilia uchafu katika anga yako. Miezi 2 inapita, pesa inaisha, biashara inaisha. Pale ulikuwa umepata pesa ili upate kuwa na kujenga ile nyumba, panakauka. Miezi 2 inapita, unajenga nyumba mwaka mzima. School fees ya watoto inaisha. Ulikuwa umejipanga kuanzisha biashara, ugonjwa unakuja kutoka pande ambayo haujui. Ile pesa uliokuwa umejikusanyia kwa sababu ya kuanzisha biashara ama kuendeleza mambo ambayo yatakuwa mafanikio, tumaini katika maisha yako, ule ugonjwa unatawanya ile pesa. Kwa sababu gani? Watunga uovu wenye kutoa mashauri mabaya wamesimama katika nafasi, usije ukanawiri, usije ukainuka. Ndoa yako iko na amani, kidogo kidogo vurugu, kidogo kidogo hamuelewani, kidogo kidogo watu ndio wao wamekimbia kotini, wana file divorce. Watu waliopendana, waliokuwa na ndoa iliyokuwa kubwa yenye sifa, wana file divorce, hawataki kuonana. Chuki imeingia kwa sababu watunga uovu wenye kunena mashauri mabaya wamesimama katika pengo, waharibu kile ambacho ni cha mpango na mapenzi ya Mungu juu ya wanadamu wake. Akaambiwa hawa mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga si karibu. Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Mji huu ni sufuria. Kwa hivyo vile ambavyo sufuria itafanya na nyama, aidha iivishe ama isababishe ile nyama kuungua, wao ndio wanaamrisha kile ambacho kitakachofanyika. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Ezekieli akaambiwa katika mstari wa 4, basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Nimekuja kutoa unabii kwa sababu ya hao ambao wamesimama kinyume na familia yako, hao wazee wakuu wa watu ambao wametunga uovu kinyume na familia yako, wametunga uovu kinyume na ndoa yako, wametunga uovu kinyume na mafanikio yako, wametunga uovu kinyume na mafanikio yako, wametunga uovu kinyume na kuendelea kwako, wametunga uovu ili usipate promotion, wametunga uovu usipone ugonjwa ulio nao, wametunga uovu ili uishi kuhangaika, wametunga uovu ili ukataliwe katika familia, wametunga uovu maisha yako yaishie kujinyonga, wametunga uovu wewe mwenyewe uishi kuvaa matambara, wametunga uovu wewe mwenyewe uishi kuota ndoto na watu waliokufa, mara uko makaburini unaota ndoto za kuzimu. Wamefanya mashauri mabaya ili usikubalike. Cheo ulichokuwa nacho katika kazi wanataka kukushusha chini, kukubalika na kupokelewa ulikokuwa umepokelewa katika mahali umeolewa, wanataka kukushusha chini katika kule kukubaliwa. Nimekuja kutoa unabii juu ya hao kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Unayenitazama kwa muda huu, Yeremia 29 mstari wa 11, maandiko yanasema, najua. Tusome haya maandiko, Yeremia 29, Yeremia 29 mstari wa 11, maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Wajapo inuka kutunga maovu na kupeana mashauri mabaya, mimi Mungu, Bwana Mungu wetu asema hivi, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwapa ninyi tumaini. Leo hii nimekuja kutabiri tumaini juu ya maisha yako na maangamivu juu ya wazee wa mji, juu ya watu wa mji, juu ya wakuu wa watu, juu ya watunga uovu, juu ya wenye kutengeneza mashauri mabaya. Leo hii nimekuja kutoa unabii ya kuwa ukuu wao utashushwa kwa jina la Yesu, maana watu wa Mungu hawataishi tena kuangamia, hawataishi tena kukaa katika mambo ambayo yametengenezwa na hekima na ufahamu wa mwanadamu. Kipindi kimeshakuja, Mungu wetu ameshuka ili kutuokoa, kututoa katika nyavu za hao watu waliotutega kama samaki ategavyo na avuavyo na nyavu, anavyovuliwa na nyavu pale katika bahari. Leo hii nyavu yaenda kukatika kwa jina la Yesu Kristo, na uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Jambo hilo walilolitungia uovu, walilotengenezea mashauri mabaya, hati hautafanikiwa, hati hautakuwa na nguvu za maombi, hati hautakuwa na nguvu za kuhubiri, hati hautakuwa na nguvu za kukaa katika mapenzi ya Mungu. Mara umeshika laini katika kazi, siku ile nyingine umehangaishwa na kufutwa kazi. Hayo yanakuja kuisha siku ya leo, maana nimesimama katika nafasi ya Mungu kutabiria maisha yako ya kuwa Mungu ana mawazo mema anayokuwazia wewe, mawazo ya kukuinua, mawazo ya kukunawirisha, mawazo ya kukutukuza, mawazo ya kukutoa katika shimo, mawazo ya kukutoa katika mavumbi na kukukalisha na watu wakubwa, kwa jina kuu la Yesu Kristo. Lakini ole wao wakuu wa watu, ole wao hao watungao uovu, ole wao watengenezao mashauri mabaya, maana upanga wa Bwana ujuu yao, wataangamizwa na Mungu. Tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo, pokea kuinuliwa, pokea mabadiliko, pokea ushindi, nguvu ya Mungu, mamlaka ya Mungu, toka mahali ulipowekwa katika shimo uliloingizwa, uovu uliotungwa kinyume na maisha yako, kinyume na ndoa yako, kinyume na biashara yako, kinyume na watoto wako, kinyume na masomo yako, kinyume na kazi unayoifanya, kinyume na kuajiriwa ulikoajiriwa, kinyume na promotion ambayo umeisubiri kwa muda mwingi, kinyume na vile ambavyo uliapply kazi na bado hujapata jawabu. Maovu yaliyotungwa yaishe nguvu tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo, na kutabiria ushindi, na kutabiria mafanikio, na kutabiria kuinuliwa na Mungu, na kutabiria kuongozwa na kupitishwa na Mungu hapo katika bonde la vilio, hapo katika bonde la uvuli wa mauti. Mungu mwenyewe anaenda kukutoa mahali hapo kwa jina la Yesu Kristo. Amesikia kilio chako, jinsi umelia kwa sababu ya ndoa yako, jinsi umelia kwa sababu ya masomo yako, jinsi umelia kwa sababu ya mapato yako, jinsi umelia kwa sababu ya vifo vya kufuatana katika familia yenu, vifo vya watu wadogo, watu wachanga. Saa zile nyota imeng'aa, ndio kifo kinakuja kinaondoa huyo mtu, kwa sababu ile nyota isijeng'aa. Wakuu wa uovu, wakuu wa watu walitunga uovu na sheria ikawekwa ya kuwa kuna kiwango hamfai kupita familia fulani, kuna kiwango hamfai kupita kampuni fulani, kuna kiwango hamfai kupita mji fulani. Leo hii ngome hizo zaenda kuvunjwa Na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Misingi mpya Mungu anaenda kuweka kwa jina kuu la Yesu Kristo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, pokea mabadiliko mapya, pokea kuinuliwa, pokea nguvu mpya kutoka kwa Mungu mwenyewe kwa jina kuu la Yesu Kristo. Hautabaki kuwa vile, hautabaki kuwa vile. Baada ya hii video, chukua nafasi, omba, mwambie Mungu, uovu uliotungwa kinyume na maisha yangu, kinyume na mafanikio yangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na chochote kile ambacho unaona hakiendi vile ambavyo wewe mwenyewe unavyokusudia. Kuwa na muda wa kupiga magoti, mwambie Mungu, natangua kila uovu uliotungwa, nakataa kila mashauri mabaya yaliyoshauriwa kinyume na mafanikio yangu, kinyume na maisha yangu, kwa jina kuu la Yesu Kristo. Na hakika baada ya masaa 24 utaona ukuu na utukufu wa Mungu katika maisha yako. Usishangae wakianza kukuchukia hao wakuu wa watu. Usishangae wakianza kukuchukia hao Yaazania mwana wa Azuri ama Pelatia mwana wa Benaya, maana watakuwa wamekwisha kujua umevuka, umekiuka sheria zao, umevuka nyavu, mipaka waliokuwa wamekuwekea. Usiangaishwe na hilo, tazama mbele, maana ni wakati wa kuvunja ngome zao kwa jina kuu la Yesu Kristo. Bwana akubariki na Bwana akupatie kibali siku ya leo kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Amen.